Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 4, 2023 siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema mlinzi wa watawa adaiwa kuua kwa risasi ashikiliwa. Hiyo ni habari, mlinzi wa watawa adaiwa kuua kwa risasi ashikiliwa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 9. Lakini Malasusa akemea wazazi kuacha watoto kujilea. Askofu huyo ni Malasusa awakemea wazazi kuacha watoto kujilea. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini moto Kariakoo waibua hoja mpya mbili serikalini. Moto Kariakoo waibua hoja mbili mpya serikalini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele linaandika katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini. Katibu CWT na manispaa wavutana kurudi kazini. Ni aliyekataa ukuu wa wilaya, bosi wake adai hana barua. Huyo ni katibu CWT aliyekataa ukuu wa wilaya, sasa bosi wake adai hana barua au kibali cha kutoka kazini. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha Rais Samia akiwa anamwagilia huko Katari kwenye mkutano mkuu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mpango wataka ATCL kumaliza kero za abiria. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mpango wataka ATCL kumaliza kero za abiria. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Wadau watoa maoni panga pangua ya Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Wadau mbalimbali watoa maoni kuhusu panga pangua ya Rais Samia. Hizo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Simba yatoa msimamo hatima ya Robertinho. Simba yatoa msimamo hatima ya Robertinho, naye asema atawashangaza wengi. Huyu ni Roberto Oliveira. Robertinho asema nitawashangaza wengi, lakini Simba nao yatoa msimamo wake. Yanga kuivaa Ihefu kwa tahadhari. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Yanga kuivaa Ihefu kwa tahadhari. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Gomez wa Simba kutua Singida. Gomez wa Simba kutua Singida. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti la Demokrasia kwa wiki hii. Bado liko sokoni. Linasema Willibrod Slaa apigwa zengwe. Willibrod Slaa apigwa zengwe. Kongamano lake lapigwa zengwe. Mwenye kukumbi arudisha pesa dakika za majeruhi. Huyo ni Willibrod Slaa apigwa zengwe. Kongamano lake alikuwa ameliandaa, mwenye ukumbi arudisha pesa dakika za majeruhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini kimbunga Majaliwa champitia RC Makala watumishi 13. Kimbunga Majaliwa champitia RC Makala watumishi 13. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa pili nasema mahakama yatengua usimamizi mirathi ya bilionea Mrema. Mahakama yatengua usimamizi mirathi ya bilionea Mrema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini rais wangu huku mtaani hakukaliki hakusimamiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Demokrasia. Hayo ni maoni ya wadau, wanasema rais wangu huku mtaani hakukaliki hakusimamiki. Mabadiliko mfumo haki jinai yasicheleweshwe. Hayo ni maoni ya watu huko mtaani, wanasema mabadiliko ya mfumo wa haki jinai yasicheleweshwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 13. Tunapofurahia ujio wa ndege tusisahau hasara zake. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini hospitali ya Temeke yamfanyia upasuaji mwenye jinsia mbili. Hospitali ya Temeke yamfanyia upasuaji mwenye jinsia mbili. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Demokrasia, sasa tuangazie gazeti lako la Uhuru. Ukweli daima ndani ya gazeti hili la Uhuru kwenye kurasa za mbele linaandika Rais Samia ateua afanya mabadiliko.
Hiyo ni panga pangua ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Makusanyo ya juu Zanzibar robo mwaka ya kwanza. Makusanyo juu Zanzibar robo mwaka ya kwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini uko TRA yaweka rekodi nyingine ukusanyaji wa mapato nchini. Hao ni TRA wazee wa kuvunja rekodi, waweka rekodi nyingine sasa ya kukusanya mapato nchini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 6. Dr. Mpango atoa maagizo matano. Huyu ni Dr. Mpango, makamu wa rais atoa maagizo matano. Chongolo awaonya wachochea uhasama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Majaliwa awapa siku 90 wakuu wa mikoa. Huyo ni Kassim Majaliwa awapa siku 90 wakuu wa mikoa. Lakini ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Uhuru kuna mbinu kupunguza gharama za bei ya vyakula yatajwa. Mbinu ya kupunguza gharama za bei ya vyakula yatajwa ndani ya gazeti lako la Uhuru. Wepata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira na lenyewe linaandika Mwigulu awataka TRA kukusaidia kukuza sekta binafsi nchini. Huyo ni Mwigulu awataka TRA kusaidia kukuza sekta binafsi nchini. Lakini waraka wa msama chawa wakipambania chama sio watu. Waraka wa msama chawa wakipambania chama sio watu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Rais Dr. Samia ashiriki ufunguzi mkutano wa kimataifa wa kilimo Qatar. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ashiriki ufunguzi wa mkutano mkuu wa kimataifa wa kilimo Qatar. Na habari picha ikionyesha wadau mbalimbali waliohudhuria mkutano mkuu wa kilimo Katari, wakiwa wanaonesha ishara ya kupendezesha mimea kwa kumwagilia maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini mtoto wa rais wa Marekani jela miaka 25. Makamu wa rais apokea ndege ya Boeing 737 Max 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira Jumatano ya leo Oktoba 4 linaandika Yanga yaifuata Ihefu ikiwa na tahadhari kubwa, bado inakumbuka kilichowakuta msimu uliopita. Kisa sanamu timu ya Benzema ya goma kuingia dimbani Iran. Kisa sanamu timu ya Benzema ya goma kuingia dimbani Iran. Tabora United yafungiwa usajili. Hilo ni mrungu tena linaendelea kuwakabili wanakita Yose. Tabora United, wazee wa nyuki ya kumbatiwi, yafungiwa kusajili. Lakini Fiston Mayele abeza Simba kuingia makundi kwa kanuni. Fiston Mayele abeza Simba kuingia makundi kwa kanuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, na lenye lina habari kubwa inayosema TCRA yatembelea ofisi za Jumikita. TCRA yatembelea ofisi za Jumikita. Mkurugenzi mkuu awahakikishia waandishi wa mitandao ushirikiano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini sura mpya za chomoza uteuzi wa DC na Madas. Sura mpya za chomoza uteuzi wa DC Madas. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mkoa wa Geita wazalisha tani 46 za dhahabu ndani ya utawala wa Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye ukurasa wa 5, makamu waziri mkuu Dr. Biteko ashitushwa na uzalishaji umeme bwawa la Mtera. Huyo ni Dr. Biteko amegundua nini ndani ya bwawa la Mtera? Sasa ashitushwa. Habari hii ni kina ukurasa wa 5 wa gazeti la Wamachinga. Lakini kuna habari inayosema Samia aipa ATCL uhakika wa safari. Huyo ni Dr. Rais Samia Suluhu Hassan aipa uhakika ATCL safari. Ni baada ya kuwasili ndege mpya ya Boeing yenye uwezo wa kubeba abiria 180 na tani 6 za mizigo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Makamu wa Rais aitaka kuzingatia ratiba safari kwani uhakika wa ndege upo. Yatakiwa kuangalia upya gharama zake za usafirishaji mizigo nje ya nchi za ndani na nchi zingine. JKT huko kwenye michezo sasa, kwenye gazeti la Machinga linaandika siri ya goli la Mzize yanikwa. Siri ya goli la Mzize yanikwa. Simba wamefuzu kikanuni. Huyo ni Mayele ya Ibeza Simba asema Simba wamefuzu kikanuni. Lakini Feitoto atoa ya moyoni asema mgogoro wangu Yanga ulifanya nikapokonywa mchumba. Huyo ni Faisal Salum Feitoto asema mgogoro wangu wa Yanga ulifanya nikapokonywa mchumba. Azam yaambulia sare kwa Dodoma Jiji 0-0 Jamhuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga nasema Azam FC yaambulia sare sare kwa Dodoma Jiji. Hiyo ni habari ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo ya Jumatano Oktoba 4, Na lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema vigogo wa ardhi Mwanza Dodoma kikangoni. Vigogo wa ardhi Mwanza na Dodoma kikangoni. Huyu ni Kassim Majaliwa asema nini? Waziri mkuu amaliza mgogoro, aruhusu ujenzi wa ghorofa zisizosimamishwa na RC Makala uendelee. Mabaini madudu kibao upimaji wa ardhi jiji la Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Bosi TANAPA ateuliwa DC Korogwe. Bosi wa TANAPA ateuliwa kuwa DC Korogwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini hospitali ya Temeke yawafanikiwa kumuondoa jinsia moja aliyekuwa na mbili. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Mtu mwana jinsia moja sasa mwana jinsia mbili afanikiwa kufanyiwa upasuaji na hospitali ya Temeke na kuondolewa jinsia moja. Lakini TCRA yaahidi ushirikiano waandishi wa mitandao ya tia timu Jumikita. Lakini ATCL yatakiwa kuzingatia ratiba za safari, gharama za usafirishaji mizigo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Azam yatoa draw 0-0 Dodoma Jiji. Azam yatoa draw ya 0-0 na Dodoma Jiji. Mayele awachana Simba. Huyu ni Fiston Kalala Mayele, MVP wa msimu uliopita kwenye NBC Premier League, awachana Simba. Ihefu waipania Yanga. Hiyo ni habari kubwa inasema Ihefu yaipania Yanga. Mashabiki Simba wagawanyika kuhusu kumpiga chini Robertinho. Hao ni mashabiki wa Simba wagawanyika kumpiga chini Robertinho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele linaandika TCRA kutatua changamoto za wanahabari mitandaoni, mitandao ya kijamii. Hao ni TCRA yatatua changamoto za wanahabari mitandao ya kijamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini serikali kuongeza kiwango cha gesi uzalishaji umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali yaongeza kiwango cha gesi uzalishaji umeme. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaandika Azam yatoa sare kwa Dodoma Jiji. Mashujaa waanza kupokea kichapo kwa JKT, wapigwa 2-0 ugenini. Lakini ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa washika na kasi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele linaandika TRA yatakiwa kusaidia kukuza sekta binafsi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Samia aimarisha safu ya uongozi, ateua na kuhamisha madc Dedi na Dasi na bosi TANAPA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hii hapa imetua salama. Hiyo ni Boeing mpya ndege ndani ya ATCL imetua salama. Lakini abiria maonyesho ya matunda na mboga mboga Qatar. Livembe lipeni kodi kwa hiari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika subiri uone Ihefu Yanga mtegoni leo. Subiri uone Ihefu Yanga mtegoni leo. Simba hesabu kwa Prison Singida Fountain Gate. Lakini kimataifa, Ibrahimovic amtolea uvivu Ten Hag. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Baka Man City PSG mzigoni leo usiku wa Ulaya. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Samia ateua mabosi uhifadhi kuwa madc. Lakini mwenye jinsia mbili aondolewa ya kike Temeke. TRA yazidi kuvunja rekodi makusanyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Boeing Max 9 kuzidi kufungua uchumi, itaongeza miruko vituo ndege za ATCL, mpango wa agiza kazi ya kibiashara au uzembe. Lakini Majaliwa acharukia watumishi 13 wa ardhi. Kassim Majaliwa achukizwa na awacharukia watumishi 13 ardhi, awasimamisha wawili Mwanza na 11 kurejeshwa Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga Ihefu kivumbi, Yanga na Ihefu kivumbi. Simba waonya kuahirisha mechi, Simba waomba kuahirisha mechi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini wadhamini zaidi wafurika Yanga. Wadhamini zaidi wafurika Yanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Bashungwa atoa siku 14 kwa mkandarasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Wawili wadakwa tuhuma za noti bandia. Wawili wadakwa tuhuma za noti bandia. Lakini ndege mpya yatua Na maelekezo juu. Ndege mpya yatua na maelekezo juu. Rais Samia azidi kufoka kwa kalamu. Hiyo ni panga panguo ya Rais Samia. Mwigulu ni marufuku TRA kufunga biashara. Huyo ni Mwigulu asema ni marufuku TRA kufunga biashara. Hospitali ya Temeke bado hii ni habari inaendelea ya ufanyia upasuaji wa mtu mwenye jinsia mbili na afanyiwa upasuaji kubakia na moja. Lakini jumuiya ya wazazi CCM kujenga hospitali kubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo gazeti la Majira linaandika ukarabati wa uwanja wa Mkapa washika kasi. Ukarabati wa uwanja wa Mkapa washika kasi. Yanga Ihefu hapatoshi leo Mbarali. Rais Samia mgeni rasmi onesho la utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.